بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. Leo biidhni albari tunaanza na hadithi ya tano katika mlango wa mujahada ambayo ni hadithi ya 99 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala al-khamisu an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله وجد وشد المئزر، متفق عليه. قال والمراد العشر الأواخر من شهر رمضان، والمئزر الإزار، وهو كناية عن اعتزال النساء. وقيل المراد تشميره للعبادة، يقال شددت لهذا الأمر مئزاري، أي تشمرت وتفرغت له. حديث متفق عليه، بمعنى ameipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu Fadli Lailatul Qadr, babu al-amali fi al-ashr al-awakhir min Ramadan, hadithi nambari 2023. Vile vile anaipokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-I'tikaf, babu al-ijtihadi fi al-ashr al-awakhir min shahri Ramadan, hadithi nambari 1174. Anayesimulia hadithi hii ni Bi Aisha radhiyallahu anha, Ummu Abdillah as-Siddiqatu bintu as-Siddiq, annaha qalat, kwamba Bi Aisha amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, idha dakhala al-ashru, linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadithi inasema idha dakhala al-ashru, linapoingia kumi, lakini muradi al-ashru al-awakhiru min shahri Ramadhan, kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lilikuwa linapoingia kumi la mwisho, kuna mambo kadhaa Bwana Mtume anayafanya katika kuongeza jitihada kwenye ibada na kupambana na nafsi yake katika kuilazimisha kuzifanya hizo ibada. Jambo la kwanza, ahya al-lail, anauhuisha usiku wake, bimaana usiku mzima anautumia kwenye ibada usiku kucha. Ndio maana ya ahya al-lail, anahuisha usiku kuanzia baada salati al-isha au baada salati tarawih mathalan. Usiku huo wote Bwana Mtume anakuwa katika ibada mbalimbali, ikiwemo ibada ya kusoma Qur'an, ibada ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii maana yake ni kwamba tofauti na kumi la mwisho, Bwana Mtume hakuwa na kawaida ya kuhuisha usiku mzima. Alikuwa anasimama usiku nusu yake, apunguza kidogo, anazidisha kidogo theluthi yake, lakini alikuwa anapata muda vile vile wa kupumzika. Na haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ahya al-lail, anahuisha usiku wake. Na tunatambua lengo la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kufanya hivyo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, na lengo ilikuwa ni tahari Lailatul Qadr, kuvizia na kutafuta usiku wa Lailatul Qadr ambao fadhila zake ni adhim, na Allah ameteremsha sura nzima akielezea habari za usiku huo. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr Lailatul Qadri khairun min alf shahr, bora kuliko miezi 1000. Ubora wake unaishia wapi? Allahu aalam, lakini ni bora kuliko miezi 1000. Yani ibada inayofanyika ndani ya usiku huo ni bora kuliko ibada iliyofanyika ndani ya miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'i alfajr. Na atakayeudiriki usiku wa Lailatul Qadr ni sababu ya kusamehewa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja.
Kwenye hadithi ambayo ni sahihi, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, hatuweki wa ma taakhara, ma taqaddama min dhanbihi. Kwa hiyo ahya al-lail, bwana mtume alikuwa anahuisha usiku, wa aiqadha ahla, na anawaamsha ahli zake, na wao pia washiriki kwenye ibada katika kutafuta usiku wa Lailatul Qadr, kwa sababu kwenye ibada wanawake na wanaume takriban wako sawa. Yani ibada nyingi ambazo mwanamume anatakiwa azifanye, mwanamke pia anatakiwa azifanye, na kama kuachana watu wameachana kwenye asilimia ndogo. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, an-nisa'u shaqa'iqur rijal, ay mushtaqatun min ar-rijal, wanawake ni kasimu ya wanaume, yani wametokamana na wanaume, na vingi vinavyowahusu wanaume wanawake pia vinawahusu. Wa aiqadha ahla, na bwana mtume alikuwa anawaamsha vile vile ahli zake. Na katika faida ni kwamba mtu anatakiwa ashirikiane na kheri kwenye kheri na ahli zake. Kheri ambayo unaifanya ni bora vile vile, kama ahli yako anaweza kuifanya aifanye, na katika maana ya ahli ni wake. Wajadda, na alikuwa anajitahidi katika kufanya kheri na kuhuisha usiku. Washadda almizara, lakini vile vile alikuwa anajifunga kibwebwe. Washadda almizara, anajifunga kibwebwe kama anavyofasiri Waswahili. Shadda almizar, unaweza ukafasiri tafsiri hiyo iliyozoeleka, unaweza ukafasiri alikuwa anajifunga kikoi. Lakini nini maana haya maneno? Wanachuoni takriban wameeleza maana mbili. Wengine wamesema shadda almizar, amejifunga, alikuwa anajifunga kibwebwe, maana yake kana ya'tazilu nisa, alikuwa anaepukana na wakeze. Na hii maana pia ni sahihi, kwa sababu bwana mtume alikuwa anakaa i'tikaf kwenye kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, na automatic anayekaa i'tikaf hawezi kukutana na ahli yake. Kwa hiyo maana ya kwanza wanasema ni i'tizalu nisa, kukaa mbali na wanawake, na hii maana pia ni sahihi. Na maana nyingine walioeleza tashmiruhu lilibada, maana ya shadda almizar maana yake ni kinaya an tashmirihi lilibada, maksudio ni kwamba bwana mtume alikuwa anajitahidi zaidi katika kufanya ibada. Kwa hiyo maana hiyo ikaelezwa kikinaya kwa neno hili washadda almizar, ay wajtahada fil ibada, na alikuwa anajitahidi katika ibada. Ala kullin, hizi maana mbili zilizoelezwa na wanachuoni zote ni maana sahihi, sababu haya yote yalikuwa yanafanywa na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika hilo kumi la mwisho alikuwa anakaa itikaf, anawaepuka wakeze, lakini vile vile alikuwa anajitahidi mno katika ibada, kiasi ya kwamba usiku mzima alikuwa anauhuisha katika ibada mbalimbali. Ashahid fi alhadith, hadithi ina mahimizo ya mtu kupambana na nafsi yake katika kuisimamia kwenye mambo ya kheri, na hususan katika misimu ya kheri kama hii, sababu misimu yote ni misimu ya ibada, lakini kuna baadhi ya nyakati mtu anatakiwa ajitahidi zaidi katika kufanya ibada, kwa sababu kuna mambo yanapatikana hayapatikani nyakati nyingine, labda kuna fadhila zinapatikana, fadhila hizo hazipatikani nyakati nyingine. Miongoni mwa hizo nyakati ambazo mtu anatakiwa azipambanie ni hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ijapokuwa Ramadhani nzima ni fursa ya kheri, lakini Ramadhani yenyewe pia imetofautiana. Mwisho sio ama mwanzo sio bora kuliko mwisho. Ndio maana Rasulullah alayhi salatu wassalam kweli ilikuwa Ramadhani nzima anafanya ibada, lakini linapoingia kumi la mwisho ilikuwa ratiba yake ya ibada inabadilika, kasi inaongezeka zaidi kuliko hii aliyoanzia. Maana yake zinapokuja fursa za kheri kama hivi, Muislamu anatakiwa ajitahidi azidiriki hizo kheri, kwani hii misimu inakuwa ni misimu mifupi mno. Na mwezi wa Ramadhan uko karibu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi huo salama salmini, na aulete kwetu mwezi wa Ramadhani kwa usalama, na azitakabali zile amali ambazo tutazifanya katika mwezi wa Ramadhan, miongoni mwa amali za kheri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atatupa taufiki kuzifanya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala Atuepushe na janga hili la maradhi ya corona ambayo yamekuwa ni maradhi hatarishi mpaka baadhi ya ibada zimesimama, baadhi ya nchi zimesimamisha swala za jamaa na swala za Ijumaa. Ni hali kidogo ambayo si ya kufurahisha. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufariji na hilo, atuondolee matatizo hayo, ili hata ikifika hiyo misimu ya kheri watu waendelee na kasi yao katika ibada. Siku mbili tatu zijazo utaingia mwezi wa Shaaban, na mwezi wa Shaaban ni tangazo la mwezi wa Ramadhan, na Bwana Mtume alikuwa anaanza kuitumia fursa ya Ramadhan tangu akiwa katika mwezi wa Shaaban. Ndio maana ulikuwa ni mwezi ambao anakithirisha mno kufunga mwezi wa Shaaban. Katika hikma ni maandalizi ya kupokea mwezi wa Ramadhan. Allahumma sallimna ila Ramadhan wa sallim lana Ramadhan wa tasallamhu minna mutaqabbala. Qala rahimahullah, wal muradu, na muradi wa hizo kumi, al-ashru al-awakhir min shahr Ramadhan, kama tulivyoeleza ni kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Wal mi'zaru, na maana ya mizar al-izar, kikoi, saruni. Wa huwa kinayatun an i'tizali nisa, na anasema hii ni kinaya, muradi wake ni kuepuka wanawake. Wa qila, na pamesemwa almuradu tashmiruhu lilibada, muradi wa shadda almizar ni kule Bwana Mtume kujitia hima katika ibada. Yuqalu, panaweza kusemwa shaddadtu lihadha alamri mizari, yani hili swala nimelifungia kibwebwe, nimelisimamia kidete. Ai tashammartu, bimaana nimelisimamia kidete. Watafarraghtu lahu, na nimevunja shughuli kwa ajili ya hilo swala. Shahid, kama tulivyoeleza katika faida kubwa za hadithi ni mtu kupambana na nafsi yake katika kuielekeza kwenye mambo ya kheri, iwe kwenye misimu ya kheri au misimu mingine. Asadis, hadithi ya sita ambayo ni ya 100. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله أو قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. رواه مسلم. Hadithi hii ameipokea alimamu Muslim na tulishaielezea takhriji yake kwa ukamilifu wake. Anayesimulia hadithi hii katika masahaba ni Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu, amesema Mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, almu'minu alqawi, mu'min mwenye nguvu. Nguvu gani hizi? Nguvu za kiimani. Sababu Bwana Mtume akasema almu'min alqawi, kwa hiyo alquwa hii inarudi katika imani. Mu'mini mwenye nguvu, ay qawiyun fi imanihi. Ukisema mathalan arrajulu alqawi, mtu mwenye nguvu, kwa nguvu zinarudi kwa huyo mtu. Almu'minu alqawi, mu'mini mwenye nguvu, nguvu zinarudi kwa huyo mu'min, bimaana hii ni nguvu ya kiimani. Lakini si vibaya kama muumini atakuwa pia ana nguvu katika mwili wake, hadha amrun matlub, lakini nguvu ya kiimani ni aula zaidi kuliko nguvu ya mabavu. Na inawezekana mtu akawa na jimwili kubwa, wala yazinu inda Allahi janaha ba'udha, na uzito wake mbele ya Allah haufikii hata bawa la mbu. Na mwingine inawezekana akawa kijidogodogo, wa huwa athqalu fil mizani min jabal Uhud, lakini akawa mzito katika mizani kushinda mlima wa Uhud. Kwa hiyo kinachomata zaidi ni quwwatul iman. Pakipatikana hapo na quwwatul badan, nurun ala nur. Lakini kama unaambiwa uchague moja ukose moja, ni nguvu ya iman kuliko nguvu ya mwili. Na mu'min anatakiwa awe sawa kote kote, kwenye iman awe madhubuti, na kwenye nguvu pia za kimwili awe madhubuti. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribati alkhayl turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum. Kwa hiyo mu'min anatakiwa awe kipisi, akiweza kuwa kipisi, lakini nguvu ya imani inahitajika zaidi, kwa sababu panapokuwa na nguvu ya imani, hiyo six pack wanaita six pack au pack, ni six pack eh? Hizo six pack pia utajua jinsi utakavyozitumia panapokuwa na imani.
Lakini ukikosa iman, hata ukiwa vipisi sita, inawezekana ukavitumia katika namna ambayo sio salama. Almu'minu alqawi, mu'min mwenye nguvu, khairun wa ahabbu ila Allah. Khair bimaana afdal. Khair, neno khair linatumika kwa maana ya khairi, neno khair linatumika kwa maana ya bora zaidi. Ya ayuha nabiyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lam Allahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira. In ya'lam Allahu fi qulubikum khaira, khaira bimaana khairi tu, yu'tikum khaira, atawapa bora zaidi. Na hapa maana ya khair ni afdal. Almu'minu alqawi, mu'min mwenye nguvu, khairun ni bora, wa ahabbu ila Allah, na anapendeza zaidi kwa Allah subhana, min almu'mini dhaifi, kushinda mu'mini mnyonge. Hapa unachoweza kufahamu ni kwamba labda huyu mu'mini mnyonge huyu imani yake dhaifu, huyu hana chochote kwa Allah. Bwana Mtume kwa hiyo akaongeza maneno hapa ili usifahamu hivyo, akasema wa fi kullin khair, na kwa kila mmoja kuna khairi. Maana huyu mwenye imani kubwa na huyu muumini lakini imani yake dhaifu, hao wote mwisho wa siku ni waumini na wana nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii wenyewe wataalamu wanaita uslubu al-ihtiraz, pale unapozungumza maneno alafu ukachelea kwamba anayekusikiliza anaweza akaelewa tofauti, unaongeza kipengele ili kumweka sawa. Mithla qawlihi ta'ala la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Hapa unaweza ukaelewa kwamba alladhina anfaqu min qabli al-fath basi wao ndio wao, lakini wale ambao anfaqu min ba'di dhalik kana vile hawa hawana kitu. Kwa hiyo Allah kuweka sawa hilo akasema wa kullu wa'ada Allahu alhusna, hawa wote Allah amewaahidi pepo, pamoja na kuwa hawa kwanza ni bora kuliko wa pili, lakini mwisho wa siku wote wamekusanya na khairi fulani. Kisha akasema alayhi salatu wasalam, ihris ala ma yanfa'uka, chunga na kuwa pupa na kila ambacho kina manufaa na wewe. Huu ni wasia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kila jambo ambalo lina manufaa na wewe fi dinik wa dunyak, sawaan yawe ni manufaa ya kidini au manufaa ya kidunia, jambo hilo litunze, lichunge, lihifadhi. Madamu halikutoi katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, lihifadhi katika namna ambayo hutofikia kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ihris, kuwa na hirsi, kuwa na pupa. Kila jambo ambalo lina manufaa na wewe lifanye, usiliache. Na hapa amekusudiwa mambo mbalimbali, ikiwa namba 1 ni mambo ya ibada, mambo ya khairi ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hata katika mambo ya kidunia na sababu za kutafuta riziki. Kuna kifantashi umekipata, angalau unapata hela ya vocha, ihris ala ma yanfa'uka, usilete uzembe kwamba wewe kazini unatakiwa uingie saa 2, basi umemaliza mwaka ushakuwa mwenyeji, unaingia saa 2:30. Siku ukipigwa redi unakwenda kumlaumu nani? Umefanya uzembe mwenyewe. Kuna darsa kama hivi unahisi darsa inanufaisha kwa namna moja au nyingine, ihris ala ma yanfa'uka. Kwa hiyo kila kitu ambacho kina manufaa na wewe, ikiwemo mambo ya almubahat na mambo ya alibadat, yote unatakiwa uyachunge, uyahifadhi kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na maelekezo haya yanakwenda mbali zaidi kuonyesha kiasi gani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anawafundisha umma wake wawe wanachunga vitu ambavyo vina manufaa na wao, yawe ni makubwa au madogo. Lakini zaidi ya hapo, wasta'in billah, kwa kuwa wewe binadamu unaye muumba wako na anajua mapungufu yako, nguvu zako haziwezi kukufikisha popote. Fala haula lana wala quwwata illa billah. Kwa hiyo Bwana Mtume anakuambia wasta'in billahi, wakati unakuwa na hiyo hirsi, taka msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ya Allah nidumishie khairi hii, ya Allah nipe taufiki niweze kulisimamia jambo hili, ya Allah niandikie manufaa katika hili, wa hakadha. Na alisti'ana ibadatun adhima, kutaka msaada kwa Allah ni ibada kubwa ambayo Allah ametuelekeza sehemu nyingi tuitumie ibada hiyo kwa ajili ya kufanikisha ibada nyingine. Qala Allah subhanahu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii tunaisoma suratul Fatiha takriban kila siku mara kadhaa. Iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndiye tunayekutaka Msaada. Kwa hiyo Allah ametaja kwanza ibada, na panapotajwa ibada inaingia alisti'ana, lakini baadaye akahitaja alisti'ana peke yake, takhsisun ba'da ta'mim. Maana yake nini? Ibada yoyote ili uweze kuifanya lazima upate alaunu min Allah, msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ikahusishwa alisti'ana baada ya kutajwa alibada kwa ujumla wake, pamoja na kuwa na alisti'ana pia inaingia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hiyo ibada zote ili tuweze kuzifanya tunahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanadamu ni dhaifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na anatakiwa audhihirishe udhaifu wake kwa Allah. Sijifanye yeye bandidu, unaweza kila kitu, sijui una hiki una kile. Hapana. Allah anampenda zaidi mja wake yule ambaye anaonyesha udhaifu kwa muumba wake, anaonyesha udhaifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah hufurahi sana mja wake anapomuomba, na Allah hukasirika mja anapoacha kumuomba, tofauti na binadamu. Binadamu akiombwaombwa sana area akasirika, na akiacha kuombwa yeye ndo nafsi yake inakuwa baridi. Ndio hulka ya binadamu, amiliki mali atakavyomiliki, lakini leo muombe buku atakupa, kesho muombe 1500 inawezekana atakupa, kesho kutwa muombe 500 inawezekana asikupe. Na katika uwezo wake ni vitu wala havimpunguzii, lakini mwanadamu alivyo hapendi kuombaombwa. Lakini Allah yeye anapenda kuombwa na anafurahi sana mja wake anapomuomba. Limadha? Sababu kadiri unavyomuomba ndo unadhihirisha kwake kwamba wewe kweli ni mja wake, ni mnyenyekevu kwake, kila chako unakitarajia kutoka kwake. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu, kama qala qailuhum. Wasta'in billahi, nataka msaada kwa Allah subhana, wala ta'jaz, wala usichoke. Al-ajzu ni msiba huu ambao unawakwamisha wengi katika kufanikisha mambo yao. Unapofanya kitu mara nyingine panatokea changamoto, usichoke, endelea kupambana. Madamu kile unachokipambania kina manfaa na wewe, kina maslahi na wewe fi dini wa dunia, kipambania, usichoke. Ndio wasia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Unaweza ukafanya kitu matokeo yakachelewa au yakaenda tofauti na vile ambavyo unatarajia. Madamu wewe umefuata utaratibu uliokuwa sahihi, lakini matokeo yakawa tofauti, usichoke. Kama kuna uwezekano jaribu tena kwa mara nyingine. Iko siku biidhnillahi taala Allah atakuandikia taufiki, utafanya vizuri. Ndio maana wanasema hata katika masomo, mwanafunzi ambaye amesoma akafanya mtihani reki kadondoka, kama kurudia darasa asichoke, arudie darasa. Mwaka unaofuata tena dauni, asichoke, apambane. Iko siku na yeye atasonga mbele, madamu hii ilmu unayotafuta ni ilmu ambayo ina maslahi. Usiache kusoma kabisa kwamba ni bana kila mtihani inafeli inaanguka, alafu ukiacha kusoma unaenda wapi? Inawezekana mbadala kile ambacho utakifanya kikawa hakipendezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa tunafundishwa Waislamu kuto kukata tamaa. Qala in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha. Katika mishemishe zako lau utasibiwa na kitu, maana yake natija imekuwa tofauti na vile ulivyotarajia. Fala taqul, usiseme lau anni fa'altu, lau ningelifanya hivi, kana kadha wa kadha, ingekuwa hivi na hivi. Yani tayari umeshafanya vile ulivyofanya, lakini baadaye natija ikawa tofauti. Usijilaumu kwamba lau ningefanya hivi ingekuwa hivi. Hapana, unatakiwa usemeje? Walakin qul, lakini sema qadarullahi, hii ni qadari ya Allah, ay hadha qadarullahi au qaddara Allah, hivi ndivyo alivyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kuonyesha kwamba anayesema haya maneno mu'minun bil qadar, anaamini mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo likishatokea si vibaya kueleza kwamba hii ndiyo qadari ya Allah, na hii ni namna sahihi ya matumizi ya mlango wa qadar, tofauti na yule ambaye jambo halijatokea yeye anataka asilifanye, alafu anatumia hoja ya qadar.
Kwamba bana tukaswali, Allah hajapanga ni swali. Hii swala ndio iko mbele hapa. Wewe umejuaje Allah hajapanga uswali? Lakini jambo likishapita, kama ni maasi au umefanya, umetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unaweza ukasema hivyo ndivyo alivyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini unahimizwa khairi ambayo iko mbele yako. Bana tufanye hivi, badilika, wacha kuvuta sigara, wacha kula mrungi, wacha kugonga bia. Mpango wa Allah bana, Allah ndo alivyokadiria hivi, nitafanyaje? Allah akitaka nitaacha. Wewe ulichungulia wapi ukaona kwamba Allah alikukadiria swala ya dhuhuri uswali jamaa? Lakini jambo likishapita ndio utajua kwamba hii ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanasema katika njia za kutambua qadari ni baada ya kupita, lakini kabla ya kutokea labda tuelezwe kwa njia ya wahi kwamba kutatokea 1 2 3, lakini kabla dhalika njia pekee ya kujua ni baada ya swala kutokea, ndio unaweza kujua kwamba hiyo ndiyo iliyokuwa ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo ambalo liko mbele yako wewe unatakiwa ujitahidi qadara listitaa uweze kulifanya kama ni la kheri. Ikishindikana, qaddara Allah wa ma shaa faal, baada ya kuwa hilo jambo tayari limeshapita. Mfano Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu siku moja alitembelewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akamuuliza, aliwakuta wote wamelala hawajasimama tahajjud qiyamul layl. Akauliza, ma mana'akuma an taquma, nini kimewazuia nyinyi msisimame usiku? Ali akasema, ya Rasulullah, inna anfusana biyadillah, nafsi zetu ziko kwenye mkono wa Allah. Lau shaa an naquma laqumna, Allah angetaka kusimama sisi tungesimama. Yani Ali manake anasema qadari ya Allah ilishapita kwamba leo tusiamke, ndio maana tumepitiliza. Kwa hiyo yahtaju bil qadar. Bwana Mtume akatoka pale, ile hali anajipiga mikono yake kwenye mapaja akiwa anasoma kauli ya Allah, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Lakini ashahid, Bwana Mtume hakumkosoa Ali ibn Abi Talib kwa kutumia hoja hii ya qadar, kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo tayari limeshapita na ilishatangulia hadithi. Kipindi fulani Mtume alikuwa safarini, wakapumzika watu, wakapitwa na salatu alfajiri kwa muda wake, walikuja kuamshwa na kijua kile kimeanza kuwachoma choma, hawajaswali alfajiri, kijua kishaanza kuchomoka. Bwana Mtume akamuuliza Bilal, ha Bilal, wewe mbona hukuadhini ili tuamke? Akasema, kimenisibu kile kilichokusibu wewe, wewe pia si umelala? Kwa hiyo na mimi nimelala, sote tumekuja kuamka sasa hivi. Hiyo ni qadari ya Allah na tayari imeshapita. Kwa hiyo jambo likishatangulia si vibaya kusema kwamba hii ndio qadari ya Allah na ndio uhalisia, lakini jambo ambalo liko mbele yako unatakiwa ulitekeleze, alafu ukatumia hoja ya qadar, haya yatakuwa sio matumizi ya sawa. Walakin qul qaddara Allah, lakini sema hii ni qadari ya Allah au qadarullah, hii ni qadari ya Allah, Allah amekadiria, ma shaa faal, na Allah anachokitaka anakifanya. Fa inna law taftahu amala ash-shaytan, hakika lau hii inafungua amali ya shaytan. Hii lau itakutia wasiwasi, itakutia huzuni. Mara nyingine pia unaweza ukafanya ukaacha kufanya vitu ambavyo ulitakiwa uvifanye, labda kwa sababu ya kufeli kwenye hiki kimoja. Kwa hiyo lau inafungua mlango wa shetani. Unapofeli wewe sema qaddara Allahu wa ma shaa faal, sogea mbele. Umepanda haisi hapo unakwenda zako mjini, kufika hapo mataa labda ikatokea itilafu, mkasumbuliwa na trafiki, muda ukaenda, sema ah, najuta kupanda haisi hii, lau nisingepanda. Sema tu qaddara Allahu wa ma shaa faal, na kama una mpango wa kushuka shuka, pana nyingine, safari iendelee. Sababu hilo ambalo limetokea lilikuwa ni lazima litokee na wewe ulikuwa hulijui. Tayib, lao inafungua amali ya shaitan, lakini wanasema baadhi ahli ilmi hii lau katika mambo ya kheri inakuwa si lau mbaya, ni lau ambayo inaleta hamasa. Yani mathalan msikitini hapa pamepita harambee, wewe huna cha kutoa, ukasema ah, lau ningekuwa nacho bana ningetoa. Hii lau hii haingii katika lau ya katazo. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, si kila lau inafungua mlango wa shetani, bali ni baadhi tu ya lau Mfano wa lau hizo ni lau katika milango kama hii. Na Sheikh Muhammad ibn Saleh la Sheikh Fauzan Allah mrahamu, kwenye kitabu chake Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad ameweka mlango maalum kueleza kwamba ni lau gani zinazokatazwa na ni zipi ambazo haziingii katika makatazo. Ashahid, hadithi hii ina mnasaba gani na mlango huu ambao ni mlango wa al-mujahada? Mnasaba wake uko wazi, ni ile mtu kupambana na nafsi yake katika kuendelea kukifanya kile ambacho kina manufaa na yeye, ikiwemo vile vile al-ibadat ambayo ni kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuepukana na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hata ukija katika mambo ya al-mubahat, mtu vile vile anatakiwa apambane na nafsi yake katika kuyafanya yale ambayo yana maslahi na yeye. Asabi, hadithi ya saba, anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنة بالمكاره، متفق عليه. وفي رواية لمسلم حفت بدل حجبت، وهو بمعناه أي بينه وبينها هذا الحجاب، فإذا فعله دخلها. حديث متفق عليه، أخرجه البخاري kwenye كتاب الرقائق باب حجبت النار بالشهوات، حديث nambari 6487. Na vile vile amepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Janna babu sifati al-Janna, hadithi nambari 2822. Anayesimulia hadithi hii ndiye yule yule aliyesimulia hadithi iliyopita ambaye ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kwamba mtume wa Allah amesema, hujibatin naru bishahawati, umefinikwa moto kwa matamanio. Ndiyo kizuizi cha moto hayo matamanio. Kwa hiyo atakayefanya hayo matamanio ndo ameingia motoni. Hujibatin naru bishahawati, umefinikwa moto kwa matamanio, yani kama vile matamanio ndiyo pazia la huo moto. Atakayefanya haya matamanio ni maana ameinua pazia, atakayaacha matamanio ameweka pazia baina yake na nini? Na moto. Na panapozungumzwa ashahawati inajulikana ni yale mambo mabaya ambayo nafsi ya mwanadamu inamlingania mwanadamu kuyafanya hayo, na anamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na nafsi inapenda, an-nafsu tashtahi wa tuhibu dhalik. Kwa hiyo hayo mambo ya shahawati na matamanio ndio hijab, ndio pazia la moto. Pazia hilo linainuliwaje? Yule ambaye atayafanya hayo mambo, ina maana ameondoa hilo pazia na ataingia motoni. Na yule ambaye atajizuia, lile pazia litaendelea kubaki hivyo hivyo, hatoingia motoni. Hujibatin naru bishahawat, moto umewekewa kizuizi cha matamanio. Wa hujibatil jannatu bil makarih, na pepo imewekewa kizuizi cha mambo yenye kuchukiza katika nafsi, mambo mazito zito, mambo ya ibada, mambo ya kutoa sadaka, sijui mambo ya zaka, mambo ya kufunga, haya mambo yote haya nafsi ile ya kawaida inachukia haya mambo mazito. Na nafsi siku zote daiyatun ila tughyani, lakini mwanadamu atakapopambana nayo ndio inaweza ikasimama ikawa an-nafsu al-mutma'inna al-ammaratu bil khair, nafsi ambayo inaamrisha khairi. Hii maana yake ni kwamba sababu za kuingia motoni ni laini mno, yani za kistarehe starehe, za kimatamanio matamanio, lakini sababu za kuingia peponi zina uzito fulani, sababu inawezekana nafsi haitaki ufanye hivyo, inabidi upambane nayo ili uweze kuyafanya hayo mambo uipate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa naha an-nafsa 'anil hawa, shahawat, yule ambaye atakayezuia nafsi yake na matamanio, huyu ataingia peponi. Na ukiuzuia na matamanio, ni maana utaweza kufanya haya ambayo nafsi haipendi. Salatul fajri inaadhiniwa, ndo kausingizi kanakuwa katamu muda huo, na ukifikiria maji ni baridi, nafsi inakwambia endelea kulala, na shetani anakupepea hivi, lakini unatakiwa uipige kofi nafsi yako, usimame kwa ajili ya kwenda kuswali. Wa hakadha takriban ibadati zote nafsi ya kawaida inachukia, Sababu kuna uzito fulani, lakini haya ndiyo mambo ambayo mja akiyafanya inakuwa sababu ya kuingia aljanna. Ma maana hadha alkalam? Kama hujibat an-naru bilmakarih, maana yake unatakiwa upambane na nafsi yako uweze kuyafanya hayo mambo ambayo nafsi inaona kuna uzito, ili uipate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama utaiendekeza nafsi, nafsi ni kama mwana mdogo, ukimuendekeza kumnyonyesha ataendelea kunyonya hata akiwa na miaka 5, lakini natakiwa ifike wakati uangalie namna, hata kama atalia lakini lazima aache kunyonya. Alaysa kadhalika? Ndivyo nafsi ilivyo. An-nafsu katifl, nafsi ni kama vile mtoto mdogo. Wa fi riwayatin limuslimin, na katika riwaya ya Imamu Muslim, huffat, limetumika neno huffat badala ya neno hujibat, wa huwa bi maana, na haya maneno mawili yote yana maana moja, kwamba moto umezungukwa na pepo umezungukwa. Ay bainahu wa bainaha hadha alhijab, maana yake baina ya pepo au baina ya moto na huyu mtu kuna hiyo hijab. Fa idha fa'alahu, akiyafanya hayo ambayo yanaitwa kuwa ni hijab, dakhalaha, ataingia. Akiyafanya hayo makari ataingia peponi. Akifanya hizo shahawat ataingia peponi. Na'udhu billahi minan nar wa nas'alu Allaha aljanna. Na sil'atullahi ghaliya, bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala iko ghali, eh? Ndio maana huffat bil makari, bidhaa ya Allah ni janna. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kwa hiyo kuna biashara hapo inaendelea, bidhaa yenyewe inayotakiwa kununuliwa ni pepo, na pepo iko ghali. Kwa hiyo ughali wenyewe ni mtu anatakiwa apambane na nafsi yake kuyafanya yale yanayomridhisha Allah, hata kama nafsi haipendi, lakini mwisho wa siku ukiabudu nafsi yako utaangukia pua. Unatakiwa umwabudu yule aliyekuumba ili upate radhi zake subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tukomee hapa, au mnasemaje? Leo tuishie hapa, kesho insha Allah taala kama tutaendelea kuwepo tutaanzia hadithi ya 8. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.